Bwana asifiwe. Tunaendelea. Kwa hiyo nataka hapa nielezee jinsi ambavyo Biblia inafunua kwamba huyu Yesu ni Bwana. Kwa sababu wakati Yesu akiwa hapa duniani, akiwa na kampani yake na wanafunzi wake na Mafarisayo na Masadukayo na waandishi na watu maarufu, yani watu wakuu wakati wake, kulikuwa na maswali mengi kwamba huyu ni mwana wa Mungu kama ilivyo leo, huyu ni Bwana, huyu ndio Kristo, tutaona huko baadaye, huyu ndio mfalme. Maswali yote hayo yalikuwepo kama ilivyo leo, na aliyajibu yote, aliyajibu. Na hapa nataka nikuonyeshe anavyojibu kwa habari ya yeye kuwa Bwana. Maana si jambo ambalo lilitokea tu baada ya Yesu kuwa amekuja. Ninachotaka kuonyesha hapa ni kwamba kulikuwepo na andiko tayari, kulikuwepo na unabii tayari kwamba huyu Yesu ni Bwana. Siku moja alipokuwa akijibu maswali ya Mafarisayo na Masadukayo na waandishi, walikuwa kazi yao ni kumjaribu Yesu kwa maneno yake. Wanataka kumtega waone ataongea kitu gani akosee, ili hapo wamkosoe na waonyeshe watu wengine kwamba huyu si chochote. Kwa hiyo katika wakati huu sasa alikuwa akiongea na wale watu walikuwa wamemzunguka wakimuuliza maswali. Akawauliza sasa yeye, baada ya wao kumjaribu yeye wakashindwa kumkamata, yeye akawauliza swali. Tunaiona hilo swali liloweza kwenye Mathayo sura ya 22 mstari wa 46 wa 43 mpaka 46. Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumwita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako? Basi Daudi akimwita Bwana, amekuwaje ni mwanae? Wala hakuweza mtu kumjibu neno, wala hakuthubutu mtu yoyote tangu siku ile kumuuliza neno. Kwa hiyo hapa tunachokiona hapa, nilitamani nirudi kwenye mazungumzo kati ya Bwana Yesu na hawa Mafarisayo ili kupata muktadha mkubwa. Ni kwamba walikuwa wanamjaribu, wanamuuliza maswali. Wewe utasoma kuanzia Mathayo sura ya 22 labda kuanzia mstari wa 30 na kuendelea, ukavuka kidogo hapa tuliposoma ili uweze kupata context. Mimi najaribu kufupisha ili nisitumie muda mwingi sana kuongea. Lakini katika kujibishana pale akawauliza, akawaambia, kwenye Zaburi hii ni Zaburi ya pili kama sikosei Zaburi ya pili hii. Kwenye Zaburi anaweza kwamba kwenye Torati yenu Kristo ni nani? Wakamwambia ni mwana wa Daudi. Ndio hapa sasa anasema, aha, sasa imekuwaje basi Daudi katika roho anamwita huyo mwanae kuwa Bwana? Kwa Daudi anamwita, anamrejelea Kristo kuwa Bwana. Kuwa Bwana. Kama ni mwanae asingemwita Bwana, si ni mwanae, angemwita mwanangu, si ndio? Lakini hapa inaonyesha kwamba alimwita Bwana. Kwa hiyo hiki kilichoandikwa hapa kiliandikwa miaka mingi wakati Daudi akiwa hai. Yesu anawafunulia watu kwamba kutokana na haya yaliyoandikwa inaonekana kwamba huyu Kristo ambaye ni yeye mwenyewe Yesu sasa ni Bwana sawa sawa na ilivyoandikwa. Imeandikwa. Kwa hiyo haya mambo ambayo Yesu alikuwa akiyataja ilikuwa ni ukamilifu wa yale mambo yaliyotabiriwa miaka mingi iliyopita. Na nimejitahidi kukuonyesha kurejea kwenye utabiri wa Yesu Katika kila kipengele nilichokifundisha kuhusiana na mada hii ya mjue Yesu. Kama mwana imeandikwa, ilitabiriwa. Kama mfalme ilitabiriwa. Kama Bwana ilitabiriwa. Ndo kama hapa tunaona imetabiriwa kwamba Yesu ni Bwana. Kwa hiyo hata tutakapoendelea na kipengele kingine nitarejelea kukuonyesha kwamba ule ubwana au kile ambacho ninakielezea si jambo lililotokea tu kwa kustukizwa. Ni jambo ambalo lilikuwepo tangia zamani, liliandikwa tangia zamani. Kwa hiyo sasa kama Yesu ni Bwana na uthibitisho tumeupata kutokana na unabii, basi ni Bwana pekee ambaye sisi tunaomwamini tunapaswa kumwamini. Yaani sisi tuliosikia hilo neno tunapaswa kumfuata. Ni Bwana pekee ambaye tunapaswa kumfuata. Hatuwezi kuwatumikia mabwana wawili. Haiwezekani kuwatumikia mabwana wawili. Na wanavyoongelea habari ya kutumikia mabwana wawili, nilitaja katika moja ya vipengele vilivyotangulia kwamba moja ya mabwana tunaowatumikia ni mali. Mali ni bwana mkubwa sana katika maisha ya duniani hapa. Watu wengi wako tayari kufanya lolote alimradi tu wapate mali. Wako tayari kutoa chochote, wako tayari kufanya chochote ili wapate mali. Na wakipata mali zile wanapewa na masharti waendelee kuzitumikia zile mali. Na adui anapenda sana, hakuna kitu anachokipenda kama mtu ambaye amepewa fursa na Mungu ya kuwepo hapa duniani, anapokengeuka na kujiweka chini ya utumwa wa Ibilisi kwa udanganyifu, kwa kurubuniwa, akamfuata Ibilisi, akawa less than vile alivyotakiwa awe. Kazi ya Ibilisi ni kukufanya uwe chini ya vile ambavyo Mungu alikukusudia uwe. Mungu alikukusudia uwe katika nafasi hii, ndio maana tunataja habari za anguko. Mungu alikukusudia uwe hapa, ukaanguka, ukaenda huko chini, kama ambavyo Ibilisi naye vile alivyoanguka. Si unajua Ibilisi naye yuko katika hali ya anguko. Alianguka. Alianguka. Kwa hiyo Mungu alikusudia mambo mazuri sana kwa mtu. Alikusudia, amempa kila kitu. Amempa mpaka ufalme. Ukisoma katika Luka sura ya 12 mstari wa 32 anasema, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Ametupatia mpaka ufalme. Ufalme maana yake ni ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni. Ufalme wa Mungu unavyotawala hapa duniani. Ametupa kutawala pamoja na yeye. Kwa hiyo ndio maana ya kusema kwamba ametupatia huo ufalme. Kwa mimi na wewe ni wana wa ufalme kwa halali kabisa. Ufalme wa duniani hapa Mungu ametupatia mimi na wewe. Yule aliyekuwa mfalme hapa duniani amepinduliwa. Amepinduliwa na kuondolewa. Hana tena halali, hana tena uhalali wa kumiliki hapa duniani. Hana uhalali wa kumiliki. Bahati mbaya tu huwa sisi tunampa hiyo nafasi ya kumiliki. Yeye hana uhalali wa kumiliki kama ilivyokuwa tokea mwanzo. Ibilisi hana uhalali wa kumiliki. Ibilisi hana chochote kinachompa uhalali wa kumiliki kingine isipokuwa mtu, mimi au wewe, tunapokubaliana na ushawishi wake na ushauri wake na mapendekezo yake. Mara zote Ibilisi akija kwako hawezi kukulazimisha kufanya kitu chochote. Imani ya Kristo Inajumuisha ukweli kwamba Ibilisi ni adui dhaifu kabisa, ni adui duni kabisa kwetu, kwa sababu sisi tulio na imani hii ya Kristo tumepewa vyote vitupasavyo kushinda na kuwa zaidi ya washindi na kumshinda Ibilisi mwenyewe. Ukisoma katika Luka sura ya 10 mstari wa 19, anaelezea, anasema, tazama nimewapa amri juu ya nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowashinda. Kwa hiyo shida ni nini sasa hivi? Hata Ibilisi hawezi kukushinda wewe kabisa, hawezi kukushinda. Anachoweza kufanya ni kukushawishi, kukurubuni, kukushauri, yaani kukusemeza vitu vyake anavyovisema vile, ukikubaliana navyo. Anaweza kukuletea mapendekezo, anakupendekezea vitu, na huwa yuko very very determined katika mapendekezo yake. Anapendekeza vitu vingi sana kwenye mawazo yako, kwenye fikra zako, na yuko very determined. Anapopendekeza, ukikubaliana naye, wewe uliyekuwa na asili ya ufalme unageuzwa, unakuwa mtumwa wake haraka sana, kwa kule tu kukubaliana na Ibilisi. Kwa hiyo ametupa hadhi ya kuwa wana, tusikubaliane na Ibilisi, tusimruhusu, tusimpe fursa. Ukimsikia anakuletea mapendekezo, yafute yale mapendekezo. Anapendekeza labda uibe, anapendekeza kwamba wewe ni mtu uliyeshindwa, anapendekeza kwamba wewe ni mtu utakayepata ajali, anapendekeza wewe kwamba wewe ni mtu utakayepata matatizo. Futa yale yote anayokupendekezea. Mwambie mapendekezo yako hayajakubaliwa. Ninafuta ili pendekezo kwamba mimi nitapata matatizo. Ninafuta ili pendekezo kwamba mimi nitakuwa maskini. Ninafuta ili pendekezo kwamba mimi sitakuwa na amani. Ninayafuta kwa sababu sio kweli. Hakuna sehemu yoyote ya kusimamia hayo mapendekezo, hayana miguu ya kusimamia. Ninayafuta kwenye maisha yangu, hayapo. Ni maamuzi yangu makusudi, nimeyafuta, nimeyaondoa. Hayapo na hayana nguvu kwenye maisha yangu. Ila nataka nikueleze tena, mimi ninachosimamia amani ya Kristo ipitayo akili zote, ndio ninayoisimamia, ndio inayonihusu mimi. Kuhusu mafanikio, imeandikwa kwamba yeye amenipa nguvu za kupata utajiri. Ni furaha yake kwa mimi kufanikiwa. Yaani mimi nikifanikiwa, Mungu anafurahi. Ni mapenzi yake kunipa mimi ufalme. Luka 12:32. Ni mapenzi yake. Yaani mimi sijamlazimisha. Amependa mwenyewe. Kwa kupenda kwake mwenyewe amenipatia ufalme. Kwa hiyo hayo ni mapendekezo, ni ushauri ambayo Ibilisi huwa anakupa, ni ushawishi, zinaitwa promptings. Usikubaliane nazo kwa maana ni uongo. Ukikubaliana nazo utakuwa mtumwa. Lakini uwe sharp, uwe skilled, uwe na skill. Ukisikia tu any promptings, any thoughts, any feelings, any emotion, anything that doesn't look godly, it is not lining with scripture, that comes from the enemy, delete it immediately. Don't wait for 2-3 hours. Don't wait until in the evening. Deal with it straight away. Say, no, I don't agree. I don't approve your promptings, your proposals, devil. I don't approve. Because here is my position. He is who I am. He is who I am. He is who I am in Christ. Ukisalia hapo katika imani, utayaona matokeo tofauti kabisa. Utaishi maisha ya raha sana. Ndicho Mungu anachokitaka. Anasema nitakupa raha nafsini mwako. Soma hiyo katika Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 mpaka wa 30. Nitakupa raha.